Ni kutoka kwa wakina mama waimbaji katika kanisa hili la Free Pentecostal Church of Tanzania, kwa kifupi FPCT, tawi la Nzaza. Leo ikiwa katika taifa zima la Tanzania likiadhimisha siku ya mwanamke, lakini pia mhubiri wa siku ya leo ambaye pia ni mama na mwenyekiti katika kanisa hili, yani mwenyekiti wa kina mama, amehubiri kwa habari ya kina mama kama watunza kanisa kuwa waombaji wa kufunga na kuomba, kwa sababu wao ndio wenye jukumu la kulea kanisa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu wapendwa, tukeshe. Mtumishi wa Mungu ametusomea kwamba haya maneno ya Mungu yametuambia jinsi ya kuweza kutunza nyumba zetu na kuzilinda. Sasa nyumba, usifikiri ni nyumba ambazo tumezitunza nyumbani, ni nyumba zetu, ni vitu vyetu tulivyo navyo nyumbani, ni nyumba zetu, ni nyumba yako, ni nyumba yangu. Kwa hiyo kilichoko, wapendwa, wapendwa katika Bwana, watu ambao tumetekwa na shetani, watu ambao tumetekwa tukaonyeshwa vya kwetu, tukaonyeshwa udhaifu wetu, hebu tuache vyetu, tujongee mbele za Mungu, tukeshe na kuomba ili tuweze kufanikisha safari yetu ya kwenda mbinguni. Haleluya.
Nimepata nafasi ya kuzungumza na kina mama wa kanisa hili, nao walikuwa na haya ya kusema.
Winston Msabiko na ni mwenyekiti wa tawi la hapa Nzaza. Siku ya leo ilikuwa ni siku ya mwanamke, tumesherehekea. Kwa hiyo niombe hata mwaka ujao wamama wajitahidi kuhudhuria kwenye sherehe hii ya siku ya mwanamke.
Na pengine we kama mama unawahamasisha wanawake wengine wafanye nini hususa katika nyumba zao, maana wao ndio walezi wa kanisa?
Yaani kama mama, kama kiongozi wa tawi, ninahamasisha wamama wote, yaani wajitahidi waamuke katika kufanya kazi ya Mungu. Siku hii kama siku ya mwanamke, yaani waijali sana wamama.
Ni Generosa Fidel. Nakaa hapa kwenye Pentecost FPCT hapa Nzaza. Kwanza mimi ni mhasibu wa wakina mama.
Siku hii ya mama wa FPCT ina umuhimu gani kwenu nyinyi wanawake?
Siku hii ya wanawake ni siku muhimu kabisa, ni siku nzuri, inatuelimisha kufanya kazi ya Mungu.
Na unawashauri nini wanawake wengine wa FPCT na makanisa mengine?
Na washauri wanawake wengine kuwa na moyo mzuri wa kumtumikia Bwana Yesu. Yaani wainuke, wainuke, wainuke kabisa. Hizi ni siku za mwisho. Inabidi wanawake wote wa FPCT wainuke kufanya kazi ya Mungu.
Mtazamaji, hayo ndiyo yameweza kujiri hapa katika kanisa la FPCT tawi la Nzaza katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Lakini ni kwamba wewe kama mwanamke ambaye unatazama TV hii na mwingine ni mama pia, wewe tambua kwamba una jukumu kubwa la kulilea kanisa, kulea familia yako na kulilea taifa la Tanzania. Jina langu ni Goodluck Christopher na hii ni Simamia TV.